Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Katika kuendeleza ushirikiano mzuri na nchi ya Tanzania kwa kuboresha sekta ya elimu, afya na hali ya wanawake kiuchumi, taasisi ya TIKA kutoka Uturuki wamepeleka furaha kwa watoto yatima kwa kushiriki futari nao, ikiwa ni sehemu ya kuwapa faraja na upendo ili wasijione kama wametengwa na jamii. Ameyasema hayo Badruddin Yasin, mkurugenzi msaidizi wa TIKA Tanzania, na kubainisha kuwa kupitia miradi ya taasisi hiyo imeshavifikia vituo mbalimbali vya kulelea watoto yatima zaidi ya vituo 600 katika jiji la Dar es Salaam na Zanzibar.
Mwezi wa kujumuika kwa pamoja na ni mwezi wa kuwa na watu wenye uhitaji kwa pamoja. Leo tuko na wenzetu ambao tunaamini tukifuturu nao kwa pamoja leo, tukiweza kushirikiana nao kwa michezo mbalimbali, ni kitu ambacho kitakaa kwenye kumbukumbu za muda mrefu ambacho hawatoweza kusahau. TIKA inafanya zoezi hili katika sehemu mbalimbali za duniani, tukiamini kwa hali ya dunia sasa hivi ilivyoendelea, tukiangalia machafuko ambayo yanatokea mfano Gaza na sehemu zingine. Kwa hiyo tunaona hiki kidogo tukishare na watoto, tukiwa na watoto kwa pamoja, ni kama vile tumeweza kuweka watoto wa dunia moja sehemu moja. Na tukiwa na watoto wetu wakiwa wametabasamu, na sisi tunaona kwamba tumeweza kufikisha lile tabasamu kwa watoto wenye uhitaji au watoto ambao wana umuhimu zaidi. Kwa hiki kidogo ambacho tuko nacho hapa, tunachoshare kwa wenzetu.
Kwa upande wake, Hassan Hamisi, mlezi mkuu wa kituo cha watoto yatima cha Kuama Dar es Salaam, ametumia nafasi hiyo kuwashukuru TIKA kwa kufanya jambo kubwa na lenye faraja na la kibinadamu kwa watoto hao ambao wako katika hali ambayo hawakupenda iwe hivyo.
Kituo cha kulea watoto yatima cha Kuama kipo Sinza Mori. Asanteni TIKA, Mungu awabariki kwa kutufutulisha siku ya leo. Tunawakaribisha watu wengine waje kutufutulisha Ramadhani zilizobakia. Karibuni.
Mohab TV, Dar es Salaam.